Aye, nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie, mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie. Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, siku zina
Najua kuwa umenielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Nimekwambia kuwa niliamua kuwa na wewe kwa sababu ya mapenzi na kuhitaji faraja kwenye moyo wangu.
Ila Mwangosi, kuna tatizo. Hivi unajua kama mke wako anaonana na Fredi? Na unafahamu vizuri kuwa Fredi ni adui yako namba moja. Itakuwaje kama Fredi ataamua kumwambia mke wako kuhusu sisi?
Una uhakika na hicho unachokizungumza?
Nina uhakika na ndio maana nakwambia. Kuniadhibu mimi kwa sasa hivi tu kwa sababu ya kitu ambacho kinatokea baina ya wewe na mke wako, nahisi itakuwa sio kitu muhimu kwa sasa.
Basi anyway, nimekuelewa. Hebu ngoja kwanza niende nitalishughulikia hilo tatizo.
Sawa, lakini Mwangosi usinifanyie vibaya, mimi bado nakupenda na nakuhitaji.
Sawa, tutaonana, hamna shida.
Sawa Mwangosi.
oh, oh. Miaka inakwenda. Leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya.
Samahani. Nilikuwa nakuomba mara moja. Fred, unajua siku zote binadamu ndo wanafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Lakini mimi sijataka nizunguke mbuyu. Nimekuja hapa kukwambia kitu kimoja tu. Sitaki nikuone na mwanamke wangu.
Yaani leo nimeamini kwamba sio kila mtu ni mtu mzima. Kuna wengine tu wamekuwa mili, wamekuwa mindevu, lakini akili hawana. Hivi mimi nilimfuata mke wako huko nyumbani, nikamwambia njoo ofisini kwangu, au nilimtumia ujumbe? Umeona nifanye hicho kitu? Si yeye amepiga koto zake moja mbili moja mbili mpaka hapa ofisini kwangu. Wewe unakuja kuniambia mimi ujinga? Yaani wewe ndio ulipaswa kumwambia mke wako aache mazoea na mimi. So mimi kuniambia niache mazoea na mke wako.
Fredi, mimi nimekuja kukupatia onyo tu. Na wala sijataka mabishano na wewe. Kikubwa sitaki ukaribu wewe baina na mke wangu. Na ukija kurudia nitakachokuja kukufanya, brazo, utaniona mimi mbaya.
Unajisahau sana Mwangiso. Unajisahau sana bro. Yaani kitu ambacho umesahau ni kwamba unaongea naye hapa pia ni mwanaume. Tena ni mwanaume vizuri.
Sawa. Unajua unaonekana unajiamini sana. Lakini mimi nataka nikwambie kitu. Hata siku moja nazi haiwezi kushindana na jiwe. Mimi nilikuja kutoa onyo tu. Lakini ukiniona na kurudisha mguu wangu tena hapa kwa mara nyingine, nitakuja nikufanye kitu ambacho hauwezi kuja kusahau kwenye maisha yangu.
Unaletea masuala ya wahenga, wahenga waongo. Juzi nimekutana na mhenga na aliyesema kwamba polepole ndo mwendo anakimbia. Wewe unaletea masuala ya wahenga hapa. Acha ujinga Mwangisu. Nenda kakae na mwanamke wako, mwambie acha mazoea na mimi. So wewe kuja kuniambia mimi niache mazoea na mwanamke wako. Kaongee na mke wako. Kaongee na mke wako. Usije kunipigia kelele kwenye ofisi yangu. Usiniletee gundu kabisa kwenye ofisi yangu nakwambia.
Ndugu yangu hapa sana, yani hapa nina furaha kama zote.
Kweli dada, wewe unashukuru Mungu, lakini umeona unavyotaka kunisababishia matatizo pale.
Matatizo gani? Hamna matatizo yoyote. Hapa fanya mpango twende Mbezi.
Uliniahidi shilingi 50,000, kwa hiyo nadhani ungenipa afu.
Hilo usiwaze, limeisha. Yaani nikifika tu nakutumia pesa yako. Nikifika tu Mbezi nakutumia pesa yako.
Haya, sawa.
Nisaidie maji kwanza kunywa. Ah, na kiu.
Maji nayo lakini nimeshayatumia.
Sawa, nipe, haina shida.
Utakunywa maji yangu?
Nitakunywa.
Unapoteza muda wako kutamani mali ya mwenzako.
Vipi kwani kuna shida?
Ni story ndefu ndugu yangu. So nilikuwa nahitaji tu.
Ngoja kwanza. Kama story ndefu karibu tu tuzungumze ndani.
No, tukae tu hapa hapa, hamna shida bro. Jisikia kukaa kwenye upepo hata hivyo. Ali ndugu yangu, unajua mimi nimekuja hapa kiukweli nina matatizo. Na ndio maana nikaona nije ili mradi uweze kunishauri kujua tunafanyaje katika hili. Na si vinginevyo, tatizo ambalo mimi linanisibu ni kuhusiana na ndugu yangu Fred. Fred amekuwa akiniumiza moyo wangu. Fred amekuwa akiniumiza sana hali. Fred amekuwa amenisababishia mawazo ambayo sielewi mwisho wake ni upi. Inapelekea mpaka kutaka kunifarakanisha mimi na ndoa yangu. Hakuna maelewano ndani ya nyumba yangu. Mwanamke wangu amekuwa haeleweki. Na unajua hali ni jinsi gani ambavyo mimi nampenda mke wangu. Lakini Fred amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza vita juu ya mimi na mwanamke wangu.
Kaka. Mimi ninavyodhani kwa yote anayofanya Fred, lengo lake ni kisasi, hakuna lengo lingine. Unajua mimi naweza nikaelewa ni sababu ipi iliyopelekea mpaka wewe ukawa na Viki afu yeye akamkosa Viki. Kwa hiyo Viki anatokea kukupenda wewe, lakini anachukulia kama yani umemnyang'anya mwanamke, na ndo sababu yenu kubwa ya kuchukiana na kuchuniana. Na nina imani alikuwa anakutafuta sana. Sasa hatimaye kwa hili lilotokea, mkeo kumfuata yeye, kumsaidia katika kukuchongoza wewe, kwake ni sherehe. Kwa hiyo nadhani suluhisho la tatizo lako cha kwanza ni wewe kuachana na Viki. Hilo la kwanza, ili mkeo awe na amani ya nafsi, aache kumfuata Fredi kama mtu wa usahihi wa kumpa suluhisho la matatizo lake, au umwambie mkeo ukweli wote, sababu gani ilipeleka mkagombana na Fredi, mwanamke ulikopo naye, ili maisha mapya yaendelee. Lakini vinginevyo utakuwa tu ni mtu wa kukosa amani na kusikitika kama hivyo.
Ali, Fred amekuwa ni mtu ambaye ananiumiza sana moyo wangu. Na kitu kingine nashindwa kujua ni kitu gani ambacho naweza nikamfanya, kwa sababu nimemuonya mara kibao, lakini si mtu wa kunielewa.
Kaka Mwangosi, hilo kwa Fredi ni ushindi. Yeye alikuwa akihitaji hiyo nafasi muda mrefu, alikuwa anawaza ni vipi ataweza kukushambulia, ni vipi ataweza kuingia kwenye familia yako, kwenye maisha yako, ili akukwaze kama ulivyomkwaza wewe, japokuwa wewe haukufanya kwa dhamira mbaya. Inabidi urelax, ufanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Sasa nitajitahidi niweze kupita katika njia ambayo umenielekeza ili kuweza kufikia katika suluhisho la hili haya matatizo.
Haina noma kaka, mimi nashukuru kwa kuja kwako, lakini mimi leo kikweli sijisikii kutoka. Nimerelax zangu hapa ndani, kuna movie naangalia. Hiyo movie hiyo kali, yani kama ukiangalia hautakuwa na stress mwanangu. Yani movie achana nayo baba. Yani unakuwa mnyonge.
Hamna bwana Ali. Wewe nenda kaendelee tu kuangalia, hakuna shida.
Mwangosi.
Mimi ngoja nikuache ndugu yangu.
Au sio?
Basi sawa, nashukuru sana.
Haina noma.
Tutaonana tena.
Haya, poa poa.
Dada vipi? Eh? I say, dada. Dada. Vipi dada? Eh? Tatizo nini? I say. I say nimeisha.
Unajua hapa nimetoka kwa hali. Inanibidi nipitie kwako. Kwa hiyo unajua siku ya leo bwana mimi sijisikii vizuri kabisa. Naona kama kichwa changu kina mambo mengi. Kuna mambo mengi yamenizunguka nashindwa hata kupatia utatuzi.
Mwangosi, yani siku za hivi karibuni, yani hauko sawa kabisa, unaonekana. Yani hauna amani hata tukiwa pamoja, yani kama vile hauenjoy kuwa na mimi. Yani hata sikuelewi.
Ni kweli sasa hivi mimi sina furaha. Viki, ili kuweza kurudisha ile furaha yangu ni lazima nichukue ya maamuzi ambayo nataka kuyachukua.
Mwangosi, kwani unataka kufanya nini?
Lakini naomba unisamehe sana.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Naomba unisamehe sana Viki, kwa sababu najua ni jinsi gani unanipenda. Najua kuwa una upendo mkubwa sana juu yangu. Lakini ili niweze kuirudisha hii furaha ya moyo wangu, ni lazima nichukue ya maamuzi ambayo nataka kuyachukua. Ningependa tuweze kuyasimamisha mahusiano yetu.
Naona sasa Mwangosi, kwa nini unaamua kufanya hivi? Mimi sipo tayari kwa kweli, mimi siwezi kuacha. Wewe unajua kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda. Leo unaniambia mimi kweli maneno kama hayo. Kwa sababu gani unifanyie hivyo? Au ni kwa sababu ya yule Fred? Yaani mimi kwa sababu ya kumkataa Fred kweli ndo mimi na wewe leo tuje tuachane? Lakini wewe si tuliongea, mimi nikakwambia uende kaongee naye vizuri haya mambo yaishe.
Nimekwambia kuwa najua ni jinsi gani unanipenda. Lakini lazima niweze kuchukua haya maamuzi ili kuweza kurudisha faraja katika ndoa yangu. Japokuwa ni atakuwa kwa muda tu. Kwa mimi nilikuwa nakuomba kwamba tungesimamisha ya mahusiano yetu pale pindi ambapo nitairudisha ile furaha katika ndoa yangu, nitaweza kurudiana na wewe. Kwa ningeomba iwe hivyo.
Wewe unafikiri utakavyoenda kuwa huko muda wote na wewe mke wako mimi najisikiaje? Mimi siwezi, mimi sikubali kabisa.
Viki, yote kwa yote ni lazima iwe hivyo. Mimi pia nakupenda sana. Usihuzunike Viki.
Unapoteza muda wako kutamani mali ya mwenzako. Unapoteza muda wako kutamani mume wa mwenzako. Miaka inakwenda, miezi.
Kaka. Kaka, kaka. Samani kakangu. Habari?
Salama.
Samani kwa usumbufu. Kuna ugomvi uliotokea pale kwenye ile baa. Unawafahamu wale watu?
Wapi?
Pale kwenye ile baa.
Mbona ndio vitu ambavyo sivielewi? Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa hapa kama nimevuta bangi mbichi. Twende kwenye point. Mazonge yangu kibao.
Ule ugomvi uliotokea pale wale watu unawafahamu?
Mimi bwana siwajui.
Hata yule kaka aliyovaa kofia, baba aliyovaa kofia.
Simjui.
Mimi ndo mpenzi wangu. Sasa sijajua ni nini kimetokea pale mpaka akaanza kugombana na yule mwanamke ambaye yuko pale.
Aye. Nyinyi washikaji zangu, leo